Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunazungumzia, je, wananchi wanafuatilia mwenendo wa nchi yao?
Tukiangalia bunge letu, je, linafanya kazi vizuri? Tunafuatilia maendeleo yake?
Asilimia kubwa ya Watanzania wengi hawafuatilii kwa sababu hawana ile elimu ya kujua kitu yani. Kwanza tumenyimwa elimu. Mtu ukinyimwa elimu sasa huwezi kuona mbele yani. Sawa? Maana umenyimwa elimu, huwezi ukafuatilia vitu kama hivyo. Na maana unafuatilia shughuli zako za kazi. Ukiamka asubuhi ujue uingilie wapi, utoke wapi, jioni upate mahitaji yako na familia yako kama na wazazi wako. Ndio maana tunashindwa sisi kufuatilia kwa sababu tumenyimwa ule upeo.
Ili uweze kumtawala mtu, la kwanza kabisa umnyime elimu, na ndivyo ilivyo kwa Tanzania yetu.
He.
Ndivyo ilivyo, ndio sawa.
Kuna shule za kata nyingi, serikali imejitahidi.
Sasa shule za kata kuna nyingine hazina maabara.
Ina maana watawala wote hawana elimu? Si wanayo elimu?
Tuzungumzie watawala, tunazungumzia wananchi.
Tunaongea na wale
Kwa sababu ili uweze kumtawala mtu lazima umnyime elimu.
au mzuge kwa kumpa elimu fulani.
Kweli umejenga
Subiri, mbona haraka?
shule za kata ziko nyingi sana, lakini vitendea kazi hakuna. Baadhi ya shule nyingine ukifika kule maabara hazina, walimu hawatoshelezi, unaona,
Kwa hiyo elimu inakuwa haitolewi.
na elimu haitolewi ipasavyo. Kwa hiyo ili na mwananchi anaogopa, hajui aende wapi. Ni kweli ana shida na matatizo anayoona, lakini anaogopa, hajui ataanzia wapi. Kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida atoke hapa aende tu hata Ikulu, sidhani kama anaweza kaingia. Unaona? Kwa sababu wananchi wa kawaida anaogopa viongozi
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba upeo wa Tanzania wengi unatutosha tu kupata ugali wa kila siku, lakini sio kufuatilia masuala mengine.
Au wanataka kusema Watanzania wengi tumekosa elimu?
walio wengi, kwa sababu unapomchukua mtoto kwenda kwenye shule ya kata unakuta hata matokeo yenyewe ukiangalia mfumo wa ufundishaji, maksi anazopata haueleweki.
Kwa hiyo mambo yaliyokuwepo mengi tumewaachia viongozi, kwa mfano kama wale wabunge uliowachagua kule, wenyewe kule wanaenda wanatunga sheria zao hizo sheria za nchi.
Sheria zao.
Wakishatunga sisi tunakuwa tunafata tu zile sheria. Kwa hiyo hata tukiambiwa kwa mfano labda wametunga sheria kwamba kuanzia sasa hivi natakiwa Tanzania wote tuondoke hapa tuende Kariakoo, tukavamie mabanda yale yote ya Kariakoo, tutafanya walivyosema kule bungeni. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunafuata tu.
Wakati wa kuona katuni za Bwana James Gayo zimefika. Kuna nini leo kwenye katuni zake?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii daladala.
Katuni za Bwana Gayo tumeziona, sasa mada inaendelea.
Wengi wetu hatufuatilii, wakati mwingine tunaona kama hayatuhusu, sababu mtu inatokea pale unapokuwa labda una kesi mahakamani ndio unajisikia kwamba ufuatilie, lakini kama una kesi una haja ya kufuatilia vitu vingine hivyo. Au swala la bunge, unajua tumetuma wabunge kule kututetea, lakini sisi tunabakia kama washabiki fulani au watazamaji, kwamba tunaangalia wanasema nini, wanatuteteaje, lakini wakati mwingine kauli zetu hatuwezi tukazifikisha kule, ni wabunge wanatuwakilisha.
Watazamaji,
Kwa hiyo tunabakia wakati mwingine kuwalaumu wale wabunge labda kama hawajatuwakilisha vizuri tunavyotaka, lakini swala ni ile pia mamlaka pia wananchi hawana, ni kwamba wao wametuma serikali ndio inakuwa na nguvu, wananchi wanabakia tu kuwa wapiga kura na kulalamikia matatizo yanayotokea, basi hakuna kitu kingine.
Na hii hali ya kusema Watanzania tumezoea kusema kwamba bwana, tunataka amani. Amani. Kwa hiyo kwa sababu tunaona tuna amani, unavyofanya shughuli zako unafanikiwa, unaenda hapa unarudi, hakuna tatizo, basi tunaridhika. Lakini ehe, lakini
kwa hata kama hamna umeme, mahakama zetu haitoi haki, watu kesi wanaachiwa, hata kama serikali haitupi haki zetu, basi.
kwa sababu nini, utakuta Kama mambo sijui ya ufisadi, kuna ambao wanafuatilia, lakini je, wale wanaofuatilia wamefika mwisho? Wale wenyewe wanaofuatilia wameshindwa kufika mwisho wakapata hatima ya swala la ufisadi. Sasa wewe ambaye hujasoma utaweza? Ina maana hutaweza. Kwa hiyo unaridhika na ile hali ili mradi tu.
Sasa basi suluhisho itoka, mzunguko huu utaisha lini?
Wapo watoto wadogo sasa hivi wameibukia, wamesoma, wanataka kujua nini hatima ya nchi yao. Kwa hiyo ipo siku itabadilika hii.
Wananchi wapate elimu ili waweze kuelimika.
Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi kwa leo. Watanzania wameongea mengi na kweli wengi wamesema kwamba Watanzania hawafahamu, na tukumbuke kwamba Watanzania sio miji tu ya Dar es Salaam. Watanzania ni 70% ya Watanzania tunaodhani tunajiongelea ni sisi 30 tu. Kuna 70% wako vijijini ambao hata hawajui rais ni nani, wale tunawazungumzia. Na inabidi ifike wakati kwamba hata ambao mko kwenye mamlaka, jamani, tuwakumbuke watu wa kawaida ambao wanahitaji huduma, wanahitaji haki mahakamani, wanahitaji serikali kufanya kazi yao, wanahitaji bunge mfanye kazi yao kwa ajili ya Watanzania. Kwa sababu kidogo kidogo hivi Watanzania hatuoni, lakini tunapoteza nchi yetu hivi hivi. Tuamke na tuweze kufahamu ili watoto wetu waweze kuirithi Tanzania bora. Otherwise
Ni kweli kabisa, Watanzania wanaiomba serikali itoe elimu kutokana na nchi yao, kuanzia kuhusu mahakama, kuhusu serikali na kuhusu bunge.
bunge.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita chekita kubarisha tu.
Kama dereva kalewa, sidhani kama anaweza akawa makini.
Ina maana uwezo wa kufikiri kwamba kuna alama za barabarani au kuna sheria za barabarani azifate, atakuwa hana uwezo huo.
Kama ilitegemea akanyage breki, basi hataweza kukanyaga breki zaidi, anaweza akakanyaga clutch.
Unaweza ukaenda spidi kubwa au ukawa unatoka sana nje ya barabara, na hii inaweza kukusababishia ajali.
Watu wawe makini na kutumia kilevi kwa kiasi fulani, ikiwezekana wakiwa barabarani wawe hawajatumia kilevi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote so sit back relax kwenye daladala.
Tumefika mwisho. Kama una hisia, una maoni, tuandike email kwenye email address ambayo iko hapo chini. Kama unatumia Facebook, tunaomba utu add Daladala Show kwenye Facebook, utakuwa rafiki yetu, utaona ulimwengu wetu zaidi. Na pia kama uko Twitter, utufollow kwenye Twitter. Na kama unatumia mtandao au unatumia laptop na una rafiki zako wako nje au ndugu, utafute uone vipindi vyetu kwenye YouTube na uweze kujua vipindi vya nyuma na kadhalika, kuna vipost pale kwenye YouTube. Hii ni Daladala, harakati zitaendelea.
Daladala.